Bodi ya Ligi TPBL kupitia kamati ya uendeshaji na usimamizi imetoa faini ya shilingi 500,000 kwa klabu ya Yanga kwa kosa la vurugu zilizosababishwa na mashabiki wake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo, imeeleza kuwa Yanga imepokea adhabu hiyo kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini si Yanga pekee ambaye amekumbwa na nyundo hiyo, bali wapo wengine, ambapo maamuzi ya bodi hiyo yalitoka katika kikao chake cha Septemba 30 mwaka 2020. Katika mchezo namba 28 Kagera Sugar alipocheza dhidi ya KMC na Kagera Sugar aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa timu ya KMC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani, ambapo alifika saa 6 na dakika 42 mchana badala ya saa 6:30 mchana. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. KMC pia imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la wachezaji wa timu hiyo kutotumia mlango rasmi kuingia uwanjani na badala yake kutumia tundu la uzio wa uwanja kuingia uwanjani, huku baadhi ya wachezaji wakiingia uwanjani kwa kuruka uzio wakiingia kwenye mazoezi ya timu hiyo siku moja kabla ya mchezo uliochezwa Septemba 25 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 15 na kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Kagera Sugar yenyewe imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la gari aina ya Noah kuingia uwanjani na kuanza kuzunguka katika dakika ya 9 ya mchezo na gari aina ya Land Cruiser kuingia uwanjani dakika 29 na kuanza kuzunguka uwanjani wakati mchezo ukiendelea katika mchezo uliochezwa Septemba 25 mwaka 2020. Na matukio haya yalitokea kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 15 na kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Naye kocha msaidizi wa KMC Habib Kondo ametozwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mchezo mitatu kwa kosa la kuingia uwanjani baada ya mchezo kuisha na kuwashambulia waamuzi kwa maneno makali katika mchezo uliochezwa Septemba 25 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 43 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Katika mchezo namba 29 ambapo Mbeya City alikuwa mwenyeji wa Namungo FC na Mbeya City akapokea kichapo cha bao 1-0, timu ya Mbeya City FC imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani ambapo walifika saa 8 dakika 54 mchana badala ya saa 8:30 mchana katika mchezo uliochezwa tarehe 25 Septemba mwaka 2020 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 15 kifungu cha 54 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Mbeya City imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la gari la mkurugenzi wa Mbeya City kuingia uwanjani wakati wachezaji wakiwa wanapasha misuli saa 9 na dakika 18 mchana katika mchezo uliochezwa Septemba 25 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha kwanza ya ligi kuhusu udhibiti wa klabu. Katika mchezo namba 34 Mtibwa alipomkaribisha Young Africans, ambapo Young Africans aliibuka na bao 1-0, klabu ya Yanga ilitozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mashabiki wa timu yake kuonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu kwa kuwapiga na kuwachania jezi mashabiki waliohisiwa ni wa timu ya Simba waliokuwa wamevalia jezi za Simba katika mchezo uliochezwa Septemba 27 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 45 kifungu cha kwanza Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mashabiki wawili wa timu ya Young Africans wanaofahamika kwa majina maarufu kama Osama na Jeska wamefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki tukio hilo la kuwapiga na kuwachania jezi mashabiki waliokuwa wamevalia jezi za Simba wakihisiwa kuwa ni wa timu hiyo katika mchezo uliochezwa Septemba 27 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Katika kufanikisha maamuzi hayo, picha za mashabiki hao zimebandikwa kwenye mageti yote ya viwanja vitakavyotumika kwenye michezo ya ligi. Adhabu hii imetolewa kwa uzingativu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Kamati pia inalipongeza jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa kulishughulikia jambo hilo na kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Pia kamati inatoa onyo kwa klabu zingine kuelimisha mashabiki wao kutojihusisha na vitendo vyote visivyokuwa vya kimichezo ikiwemo kupigana na kuchaniana jezi. Sasa endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Huko tumekuwekea taarifa nyingine nyingi, lakini pia kwenye website zetu ile ya Habari Leo, Sport Leo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.